Waita, gavana Masakũ. Waitanasuluhu nĩmavika. Waita, gavana Masakũ. Waitanasuluhu nĩmavika. Waita, gavana Masakũ. Waitanasuluhu nĩmavika.
Wacha niwaulize swali. Hii kahawa kwa kilo mtapata pesa ngapi? Eh? 30. Ukienda Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Embu, Meru, wakulima wa kahawa hawatoki bila shilingi 150 kwa kilo ya kahawa. Na wakiwa na factory ambaye inafanya kazi mzuri, wakipeleka hiyo kahawa Mombasa kwa mnanda, wanauza 650 kwa kilo. Jameni, watu wa Kikambuani, mtabahatisha kuchagua serikali nyinyi? Kahawa ndio itarudisha hao vijana kwa kazi na kuwapatia pesa. Mkiniambia, Bwana Waita, ukiwa gavana, ushughulikie maneno ya kahawa, tayari nimeketi na viongozi kuanzia Kathiani upande ya Nziukini huko juu mpaka huko kwa Mulinge, mpaka huko Thinu, Lita, mahali kuna kahawa nyingi. Huko kwangu Machakos, Mutituni, Mumbuni, Matungulu, Sengani, Kinyui, mahali kahawa imejaa kwa wingi, si ndio? Nimekaa na viongozi, nimewaambia hivi, mjipange, tuketi na societies, cooperatives, mtuambie ni usaidizi gani, madeni ziko wapi tuwalipie, eh? Unataka mashini gani tuwaletee kwa factory? Tuko pamoja? Na pesa ya serikali ya kitaifa tunaita Coffee Cherry Fund, nataka iwafikie mkulima wa kawaida wa kahawa hapa Machakos, ama mnasemaje? Na mkipewa loan ya kuweka mbegu mpya ya kahawa, ya kununua dawa ile ya kisasa ya kutibu berries bado zikiwa kwa shamba, ukipewa usaidizi na mbolea ile ya kupunguza ile ukali ya mchanga ile, yani unajua mchanga imepata acidity mingi, kwa hivyo ukichoma hiyo, ukikaanga hiyo kahawa inakuwa chungu kiasi. Mi najua maneno ya kahawa kwa undani kabisa, kwa undani kabisa. Hata wale wa China ambao wanakuja hapa kutengeneza factory wameniuliza, wameniambia, Waita, hao watu wakikupatia hiyo kiti utuite tukuje tuweke factory kubwa ya kutengeneza kahawa hapa, tuwache kuuza kahawa kama watumwa. Tuko pamoja? Wakulima wa hapa waanze kupata 150 per kilo kuanzia mwisho wa mwaka huu. Tuko pamoja? Ukiwa na eka 3 ya kahawa na unapewa coffee bonus, pesa itakuwa ya kutosha kununua Probox. Nawapatia hiyo ahadi. Mko pamoja? Hawa vijana mnaona, nimewaambia nitawapeleka polytechnic na bursary, wafundishwe jinsi ya kuoperate machines za kisasa. Tuko pamoja? Kutengeneza pipes za irrigation, kufanya repair kwa generator, motor na hali kadhalika, kwa sababu hawa vijana hawataokolewa. Muguka na pombe itatumaliza tukikosa kuingia ndani na kutengeneza uchumi ya kaunti yetu.